Katika sehemu ya 9 ya simulizi ya Dada Poa tuliishia pale ambapo Manka anaendelea kukutana na changamoto akiwa nchini China. Je, nini ambacho kinaendelea? Endelea kuwa nami kupitia hapa hapa delladalikavishe.blogspot.com. Ilipofika asubuhi, sikuamini kama yule kaka hakunigusa wala kunifanya chochote. Nilimtizama na kumwambia asante sana. Akaniambia usijali, nataka nikusaidie. Nimeona kwamba huyu dada sio mtu mzuri. Kama anaweza kukuchukua kutoka Tanzania na kukuleta hapa China na kukufanyisha biashara ya ngono, sio mtu mzuri hata kidogo. Pole sana Manka, naahidi kukusaidia. Moyoni mwangu niliamini kwamba huyu kaka anaweza labda akanisaidia kwa jinsi alivyokuwa anazungumza. Nikajipa matumaini, nikasema Mungu nisaidie, isije ikawa tofauti kama ilivyokuwa kwa yule mzungu. Basi akaniambia kwamba kinachotakiwa usimwonyeshe dada Lolita kwamba mimi na wewe hatuna mahusiano. Jifanyishe kama umekubali ombi langu ili asigundue kwamba mimi nina nia ya kukusaidia. Nami nikamsikiliza. Kweli siku zikapita, dada Lolita akawa anajua kwamba mimi nimekubaliana na kile anachokitaka. Tukawa marafiki na Beni. Beni akaendelea kufanya uchunguzi. Siku moja alikuja pale nyumbani akamwambia dada Lolita, naomba pasipoti ya Manka, nataka nisafiri naye nje kidogo ya mji, kwa hiyo wanaweza wakamsumbua. Akamwambia hapana, Manka hawezi kuondoka. Akamwambia hapana, nataka nitembee naye tu sehemu mbili tatu. Akawa amemwamini yule kaka, akamwambia nakupa hii passport lakini utanirudishia mimi mwenyewe. Nakupa wewe kwa sababu nimekuamini. Sitaki awe nayo huyo Manka. Baada ya yule kaka kuchukua ile passport, pale pale akambadilikia dada Lolita akamwambia kwamba sikiliza nikwambie Lolita, biashara yako unayoifanya ni bora ungejifanyia wewe mwenyewe kuliko kuwachukua watoto wa watu kutoka nchi nyingine na kuwaleta hapa China kuwafanyisha biashara ya ngono. Wewe unawaharibu watoto wa watu. Sasa sikiliza nikwambie, mimi nimesha kushtaki polisi, muda wote unakuja kukamatwa. Dada Lolita akaanza kuchanganyikiwa, akaanza kulia, akamwambia yani Beni, kweli wewe ni wa kunisaliti? Beni, mimi na wewe tumeshafanya madili mangapi? Leo hii huyu Manka anakufanya wewe unisaliti. Ninachotaka nikwambie ni kitu kimoja. Naomba pesa umpe Manka aondoke arudi kwao Tanzania, vinginevyo nakupeleka polisi. Mimi na Manka hatukuwa na uhusiano wote wa kimapenzi. Manka ni rafiki yangu tu. Mwanamke gani una roho mbaya hivyo? Unawezaje kumchukua mtoto wa mtu kwa kumdanganya kwamba unakuja kumsaidia kazi, kumbe nia yako unataka kumfanyisha biashara ya ngono? Unamfanya mtoto wa watu dada poa. Wewe Lolita, wewe muogope Mungu. Basi akawa anazungumza maneno mengi sana. Alipokuwa anaongea, mimi nilikuwa nimenyamaza kimya, huku machozi yakiwa yananilengalenga. Sikuamini kinachotokea kwamba nimepata mtu ambaye ananisaidia bila kutaka chochote kutoka kwangu. Hata siku moja sijawahi kuwa naye kimapenzi, zaidi ya kwamba alikuwa ananishauri na kunipa matumaini kwamba itafika siku nitaondoka. Na kweli ikatokea kwamba Lolita akamsikiliza Ben kwa sababu alikuwa ameshamtishia kwamba anampeleka polisi. Akatoa pesa na yule kaka akanichukua akanipeleka kwake. Ikaanza mikakati ya kurudi Tanzania. Kabla sijaondoka, dada Lolita alikuja na kuanza kuniomba msamaha. Akaniambia naomba unisamehe kwa kilichotokea, usiende kumwambia Mama Lisa, hajui chochote. Mama Lisa mimi ni rafiki yangu tu, lakini hakujua kama mimi nakuja kukufanyisha hii biashara huku. Kwa hiyo usimwambie chochote, anajua wewe unafanya kazi nzuri. Ukienda ukionana na Mama Lisa usimwambie chochote kuhusu hiki, naomba unisamehe, unisamehe. Nilimtizama nikamwambia mimi nimeshakusamehe, endelea na maisha yako, tabia yako sio nzuri, jirekebishe kwa hicho unachokifanya dada Lolita. Unaangamiza watoto wa watu kwa manufaa yako binafsi, hata bila ya huruma. Pale pale nikamwambia kwamba mimi nimekusamehe, endelea na maisha yako. Haikupita siku mbili tatu, taratibu za mimi kuondoka kutoka China kurudi Tanzania zikawa zimekamilika. Beni alinisaidia sana, akaniambia kwamba mimi nimeamua kukusaidia, pia tunaweza kuwasiliana wakati wowote. Akawa amenipa na kiasi fulani cha pesa. Zilikuwa ni pesa nyingi ambazo zilinitosha hata mimi kuja kufungua biashara yangu jijini Dar es Salaam, na zile pesa nyingine ambazo alikuwa amemlazimisha yule dada Lolita anipe mimi. Moja kwa moja nikaondoka kutoka China na kuja Dar es Salaam. Nilipofika Dar es Salaam sikuamini. Moyoni mwangu nilikuwa nawaza tu, nikasema asante Mungu, sasa nimeondokana na haya matatizo, nianze maisha yangu. Moja kwa moja nilienda Kinondoni kwa Mama Lisa. Dada Lolita aliniomba sana nisimwambie Mama Lisa kile ambacho kilikuwa kinaendelea, lakini nafsi yangu ilivyokuwa imeumia, Nilimwambia kila kitu Mama Lisa sababu nilikuwa namheshimu. Mama Lisa akaniambia kwamba sikujua kama yote haya yangekuja kukutokea, naomba unisamehe mimi kukupa nafasi ya kwenda huko China. Ningejua ningekataa, kwa sababu Mama Lisa alikuwa ameishi na mimi vizuri. Nikamwambia wala hakuna tatizo, mimi nimeshasahau. Baadaye nikaanza mikakati ya kutafuta namna ya kufanya biashara, na Mama Lisa alinisaidia, nikapata sehemu ya biashara, nikafungua duka langu la biashara. Nikiwa katika biashara yangu, niliwaza kupima afya yangu. Baada ya kusikiliza vyombo vya habari, kusikiliza matangazo mbalimbali, semina mbalimbali zikiwa zinawaasa watu kwenda kupima afya zao, nikawaza kwamba niende nikapime afya yangu. Kweli nikaenda katika hospitali moja, kituo cha afya, na kupima afya yangu. Majibu yalipokuja, iligundulika kuwa nimeathirika na ugonjwa wa ukimwi. Niliumia sana. Sijua ni nani ambaye atakuwa amenipa ukimwi, kama ilikuwa ni China au ni Tanzania. Moyo wangu uliumia sana, lakini kutokana na nasaha na mawazo ambayo nilikuwa napewa na wale watu ambao wanatoa ushauri katika kile kituo cha afya, nafsi yangu ikatulia. Nikamwomba Mungu, nikasema kwamba Mungu, naomba unisaidie maisha yangu yaendelee, nisikate tamaa. Nimemkabidhi Mungu maisha yangu, nafanya biashara zangu, nimekubali hali halisi nilionayo bila kukata tamaa, huku nikiishi kwa matumaini kwa kile nilicho nacho, na sasa maisha yangu yanaendelea vizuri. Fahamu kwamba inawezekana ukakutana na changamoto nyingi sana katika maisha yako na kuamua kujiingiza katika biashara ya udada poa, lakini ni maisha ambayo yana mwisho mbaya sana. Ni bora kuvumilia na ipo Mungu atakusaidia, utafanikiwa. Na mdau wa adeladalikavishe.blogspot.com, simulizi ya Dada Poa ndio imeishia hapo. Maisha ya Manka sasa anaishi kwa matumaini baada ya kujigundua kwamba ameathirika na ugonjwa wa ukimwi kutokana na changamoto alizopitia katika maisha yake. Haya ni maisha ambayo yapo katika historia za maisha tofauti tofauti kwa baadhi ya watu, lakini unachoambiwa kwamba usikate tamaa, songa mbele. Unapokutana na ugumu wa maisha, piga moyo konde, fanya kilicho halali, ipo siku utafanikiwa. Kumbuka, siku zote maisha yana mambo mengi sana na changamoto nyingi sana, hatuna budi kukabiliana nazo ikiwa ni kwa njia halali. Hivi karibuni itakuja usimulizi ambayo utapata kuisikiliza tena kupitia YouTube kama kawaida, simulizi ambazo nakuletea mimi Adela Kavishe. Adela Dali Kavishe blog iko Facebook page yangu. Niwashukuru sana. Kama kuna chochote ambacho ungependa kunishauri, kutoa maoni yako, unaweza pia kunitumia kupitia email ya kavisheadela@yahoo.com. Asanteni, nawapenda sana.